Habari za leo, karibu Simulizi na Sauti, karibu The Classroom Makala. Katika episodi ya leo tutaangalia moja ya hazina za ajabu, hazina ambayo inahusiana na dhahabu yenye thamani ya matrilioni ya fedha. Dhahabu hii inajulikana kama dhahabu ya Yamashita. Dhahabu hii inahusishwa na Jenerali Tomoyuki Yamashita wa Japani. Jenerali huyu alikuwa maarufu kwa jina la Tiger of Malaya, na hii ilitokana na uwezo wake mkubwa wa kijeshi wa kupanga mbinu na mikakati iliyosaidia jeshi la Japani kipindi hicho kuweza kushinda. Lakini hadithi ya dhahabu yake imejaa uvumi, mafumbo na utafutaji wa hazina ambao huenda imekaa mafichoni kwa zaidi ya miongo saba. Hazina hii ya dhahabu inasemekana kufichwa mahali fulani katika visiwa vya Ufilipino, huku ikisubiri kugunduliwa. Hii ni hadithi ya ushindi, mapambano, usaliti na tamaa, lakini mwisho wake bado ni siri iliyojaa maswali. Je, ilikuwaje dhahabu hii ikafichwa kiasi hiko? Je, wewe pia unaweza ukaenda na kuipata dhahabu hii yenye thamani ya matrilioni ya fedha za Kitanzania? Na je, dhahabu hii imepatikana au dhahabu hii bado inaendelea kubaki mafichoni? Ungana nami katika makala haya ya kusisimua ambayo yatakujibu maswali yote hayo. Mwandaaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Ali Masubi. Tomoyuki Yamashita ni jina lililoogopwa sana wakati wa vita vya pili vya dunia. Aliongoza vikosi vya Japani katika eneo la Asia ya Kusini Mashariki. Alijulikana kwa uwezo wake wa kijeshi na ushindi mkubwa aliyoupata wakati wa uvamizi wa Malaya. Lakini mbali na vita, jina lake limehusishwa na moja ya siri kubwa zaidi za hazina iliyopotea. Kama kiongozi wa kijeshi wa Japani, Yamashita alihusika na operesheni za kijeshi katika maeneo mbalimbali yaliyojaa utajiri. Hii ilikuwa wakati wa vita. Vikosi vya Japani vinasemekana vilipora dhahabu nyingi, vito na mali nyingine nyingi za thamani kutoka katika nchi nyingine. Kama kiongozi wa kijeshi wa Japani, Yamashita alihusika na operesheni za kijeshi katika maeneo mbalimbali yaliyojaa utajiri mkubwa. Na wakati wa vita, vikosi vya Japani vilipora dhahabu, vito na mali nyingine nyingi kutoka katika nchi zilizoshindwa. Inasemekana kuwa mali hii ilikusanywa na kufichwa ili isidhibitiwe na vikosi vya washirika mara baada ya vita kukaribia kuisha, huku Japani ikiwa katika hatari ya kushindwa. Dhahabu za Yamashita inasemekana kuwa ni mali kubwa ya hazina iliyoporwa na Japani kutoka nchi mbalimbali za kusini mashariki mwa Asia, mfano Malaysia, Singapore na Ufilipino. Imani iliyopo ni kwamba huku vita vya pili vya dunia vikiendelea na hali ikianza kubadilika dhidi ya Japani, Japani ilikuwa inakaribiwa kushindwa pamoja na mataifa ya Marekani pamoja na washirika wake. Yamashita na maafisa wake waliamua kuficha mali hii ili isidhibitiwe na vikosi vya washirika vilivyokuwa vinashinda. Inasemekana kuwa dhahabu hii na hazina nyingine za thamani zilifichwa katika mapango na vifusi vya ardhi chini ya milima katika visiwa vya Ufilipino. Jenerali Yamashita na wapambe wake waliamini kwamba baada ya vita wangerejea na kurudisha mali hiyo kwenda nchini Japani. Na mali hiyo ilikuwa ni mali ambayo ilikuwa inatakiwa kupelekwa kwa mfalme wa Japani, ikihesabika kama mali inayomilikiwa na nchi ya Japani. Lakini mipango haikuwa matumizi. Mpango huu haukutekelezwa kama walivyotarajiwa, kama tutakavyoona mbeleni katika makala haya. Moja ya simulizi zinazosisimua ni jinsi mali hii ilivyofichwa. Maelezo yanadai kwamba wafungwa wa vita na watumwa walilazimishwa kuchimba maeneo ya siri yakiwemo mapango na mahandaki yenye mashimo makubwa, ambapo dhahabu hii ilizikwa. Lakini baada ya kazi kumalizika, wengi wa wafungwa hawa waliuawa ili siri ya eneo la hazina isifichuliwe.
Na kwa miaka mingi baada ya vita, kumekuwa na juhudi nyingi za kutafuta hazina hii. Wachimbaji wa hazina mbalimbali, wapelelezi wa kivita na watafiti kutoka duniani kote wamevutiwa na hadithi hii ya dhahabu za Yamashita. Baadhi ya wanaodai kuwa waliiona hazina hiyo wanasema walikumbana na matatizo ya ajabu, ikiwemo milipuko iliyozikwa kama mitego kwa wale wanaotaka kuchukua mali hiyo, yaani booby traps. Katika miongo kadhaa iliyofuata baada ya vita vya pili vya dunia kumalizika, kumekuwa na shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu wanaodai kugundua sehemu ya hazina za Yamashita. Moja ya simulizi maarufu ni ile ya Rogelio Roxas, raia wa Ufilipino ambaye alidai kuipata sehemu ya hazina hiyo mnamo mwaka 1971. Roxas alisema alipata sanamu ya dhahabu yenye thamani kubwa pamoja na madini ya dhahabu yaliyofichwa chini ya ardhi. Hata hivyo, simulizi ya Roxas inaishia katika drama ya kisiasa. Inasemekana sanamu hiyo ilichukuliwa na serikali ya Ufilipino na Roxas mwenyewe alifungwa na kuteswa. Tukio hili linawasilisha picha ya jinsi dhahabu hii imeendelea kuwa siri ya kuvutia na yenye hatari kwa wale waliojaribu kuifuatilia. Dhahabu ya Yamashita haikuwa tu hazina ya kifedha, bali pia imekuwa na mvuto mkubwa katika siasa za eneo la Ufilipino. Na katika kipindi cha utawala wa Ferdinand Marcos, rais wa Ufilipino, tetesi zilienea kwamba sehemu kubwa ya utajiri wa Marcos ilitokana na kugundua sehemu ya hazina za Yamashita. Ingawa Marcos alikanusha madai haya, uvumi uliendelea kuzunguka miaka yote ya utawala wake. Hadithi hii ya dhahabu imeleta mvutano kati ya watu binafsi, serikali na wachimbaji wa hazina kwa miongo kadhaa. Swali la kujiuliza ni je, dhahabu hii ipo kweli? Ikiwa ipo, ni wapi ilifichwa? Na nani ataweza kuipata? Siri hizi zimevutia uchunguzi wa kimataifa na kuendelea kuwashawishi wachimbaji wa hazina kote duniani. Kwa miongo kadhaa, dhahabu za Yamashita imekuwa ni kitendawili ambacho ni kigumu kukitegua. Baadhi ya wachunguzi wanasema ni hadithi tu iliyojaa uzushi, simulizi iliyozaliwa kutokana na tamaa na uvumi wa baada ya vita. Wengine hata hivyo wanaamini kuwa hazina hiyo ipo na ipo tu ikisubiri kugunduliwa. Kuna vielelezo, ramani za zamani na simulizi za wanaohusisha familia zao na kipindi hicho ambazo zimewafanya wengi kuendelea kusaka hazina hiyo. Lakini hadi leo hakuna mtu aliyetoa ushahidi wa wazi unaothibitisha uwepo wa dhahabu hiyo. Kwa hivyo, je, ni kweli dhahabu ya Yamashita ipo au ni hadithi iliyotengenezwa? Inasemekana uhifadhi wa hazina hii ulikuwa ni uhifadhi ambao wa siri kubwa, ukiongozwa na Jenerali Yamashita, ambapo ramani zote zilizotengenezwa kuhifadhi dhahabu hii zilikuwa ni ramani ambazo ziliwekewa kodi maalumu ambayo wangeielewa tu wenyewe wa Japani kipindi ambacho wangehitaji kuipata hazina yao mara baada ya vita kumalizika. Kwa hiyo pamoja na yote, ukweli ni kwamba dhahabu ya Yamashita imebakia kuwa mojawapo ya siri kubwa na hadithi ya kuvutia zaidi ya hazina iliyopotea katika historia ya vita. Iwe ni ukweli au hadithi, simulizi hii imeendelea kuwachochea wachimbaji wa hazina, wanasiasa na wachunguzi kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Wakati hadithi hii ikiendelea kuishi, hazina ya kweli inaweza isiwe tu dhahabu yenyewe, bali ni simulizi inayozunguka dhahabu hii. Simulizi inayotufanya tujiulize nguvu ya tamaa, vita na ushawishi wa mali katika maisha ya binadamu. Pamoja na kukumbuka siri hii kubwa ya kihistoria ambayo pengine bado inasubiri kufichuliwa, je, wewe unataka kuwa wa kwanza kuipata? Dhahabu hii ipo wapi? Ukweli ni kwamba pengine siri hii imefichwa ndani ya mapango huko nchini Ufilipino au katika mioyo ya wale walioamini kuwa ipo, au pengine imekufa pamoja na jeshi la Yamashita ambalo lilishindwa vibaya katika vita vya pili vya dunia.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.